Na sisi hatuhitagwi, sisi tukiwa hapa hatukonsultiwi kwa sababu sisi tumechaguliwa. Kama mimi nimechaguliwa na raia, gavana amechaguliwa na raia. Kindiki kama waziri ya national government akikuja Nairobi, si Kindiki peke yake, hata ya nini anakujaga hapa, huyu ya defense anakujaga kwa gavana. Wawili tu wanakuja kuja wanazunguka zunguka hapa nani, hawataki kusikia kutoka kwetu. I don't know why, ni nini sisi hatujui. So nataka security inataka watu wasikilizane, watu wafanye kazi pamoja, viongozi wote pamoja na raia yao tufanye kazi pamoja. It's not a one man issue. Hizi vita pana kitu ya kitu mtu mmoja. Na KPR imesema hata mwaka iliyopita ya kwamba KPR igawanywe ipewe bunduki ya KPR, hasa Isiolo South. Isiolo South nimesema kwamba wapewe, wajilinde naye, wachunge na mali yao, kwa sababu wizi iko huko, watu wanatoka kwingine wanakuja na iba, alafu unatoroka napita hapo katikati, watu hawezi kuapproach hao. Nimesema wapeane na imekataliwa, na I don't know what our government needs. Iko DC ambayo amekaa huko mwaka mingi sana, na nimeambia DC atolewe jamani, amekuwa kama sasa amejenga kibanda. Corruption inaendelea huko kali sana, corruption yani ya hata mambo ya KPR, ya kwamba raia anaulizwa pesa, kuja lipa pesa, alafu naambia wewe kesho mimi nitapatiwa bunduki, huyu atapatiwa bunduki, huyu atapatiwa bunduki, na hiyo kitu haitoki. Nimejaribu kufika huko juu kwa ofisi ya Inspector General, sijaona yeye, lakini naambia jina inakuja inarudishwa, jina inakuja inarudishwa. Those people, vijana wale watapewa bunduki ni lazima wawe beyond reproach. Sio vijana ile ambayo wanapelekaga bangi ile, sio wale ambayo wanaendaga na refugees. Vijana lazima ama wezi, sisi tuangalie vijana kamili, na hakuna ukabila. Kujaribu kuingiza ukabila kwa mambo ya security, ukabila, hakuna mtu anataka kufanya militia ya clans. Borana ni moja kama ile yangu Borana, whether wewe ukiwa Sakuye, wewe ukiwa Borana kabila gani, Borana sisi yote ni moja. Ukabila sisi hapana iwe involved kwa kupeana bunduki, ya kwamba mlango huyu badala kuita wazee na kukaa na wao, ukijaribu kutumia chief peke yao, pia DC anatumia chief na chief ndio kurokota rokota pesa. I can say that bila kuogopa kutumwa, alafu wa vijana wanapewa na hawapewi hiyo bunduki. Mimi naomba ya kwamba mwaka huu tuhakikishe ya kwamba something different itokee. Kitu cha pili, mimi nilisema mimi mwaka huu ilipita, mimi nilipitia changamoto yangu binafsi, nilikuwa mgonjwa, watu wa Isiolo wameniombea Mungu, nimeingia hospitali ICU almost the whole year, lakini watu wa Isiolo yote walikuwa wananiombea. Isiolo County walikuwa wananiombea kwa msikiti, kwa kanisa, na mimi nashukuru wao. Hospitali, mambo ya ugonjwa hata mimi nimeona, lakini hospitali hii yetu bado mimi nasikiaga tu iko mkutano mingi hapa, gavana anafanyaga kutoka siku ile tulienda, na mkutano hizi ambayo zinafanyika iko shida shida mingi ambayo siasa sisi tumepita, hakuna kampeni inaendelea, lakini nakuta kila pahali mkutano naitwa, kuna fan party, iko party mingi sana gavana anafanya fanya ndani ya kaunti. We need those monies ya kutusaidia. Hii pesa hapana ya kuchezewa naye ya kufanya fanya party na kila pahali. Na hiyo katika hiyo party mara kwa mara tamshi ya viongozi inakuwa mbaya mpaka kiwango hii nasikia kwa social media viongozi wanatukanana, viongozi wanatumia lugha chafu ya kutukanana simply because wewe ukiwa kiongozi lazima mtu ajiheshimu, mtu ajiheshimu, lugha yako, tamshi yako. Mimi mwenyewe, mimi gavana mwenyewe huyu huyu, siku moja alitamkia mimi, siku ile rais alikuja hapa na mimi niliuliza mambo ya abattoir tu, nilimuuliza rais abattoir hii fungua. Huyu kijana gavana aliruka akaanza kutamka tamshi moja ambayo mimi kila mtu yuko na akili anaona huyu anaongea nini, kwa sababu abattoir Ile mimi nilikuwa nalalamika mpaka na leo, one year down the line, haijafunguliwa, ni wrong tu. It's a cash cow, I can say. Kama imefunguliwa, tuone ng'ombe ngapi imechinjwa, nini ngapi imechinjwa. Kila siku mtu anasimama, ile kitu hakuna. Hatuwezi kudanganya watu. We live kwa kusema ukweli. Kiongozi kama anataka kuongoza, ongoza watu na ukweli. Tuko na changamoto mingi Isiolo. Maji hakuna, hospitali hakuna madawa. Mimi nakaa area ile maji ile juzi mafuriko, mimi ni mgonjwa. I was in the hospital. Na mafuriko Sericho along the river basin ya Ewaso Nyiro, hakuna msaada ya serikali imefika hapo. Serikali ya county iko na pesa ya emergency. Nothing is happening. Badala ya sisi kuendesha mambo hii, tunaendesha fitina. Mkutano tunafanya mkutano wa fitina ya kutukana watu, ya kutukana na makabila, ku incite public. Hakuna mambo kama hii isimame mara moja. Sisi tukiwa watu wa Isiolo. Like they say, kila siku inasemekana Isiolo ni cosmopolitan. Isiolo town ndio cosmopolitan, yes. Na usijaribu, ukijaribu kufunya kabila hii, unakashifu kabila fulani, unafanya hivi, unajaribu kujenga uhasama kati ya makabila. Na governor naye, I'm saying this one in broad daylight, governor achungane na style ya politics yake ya kwamba wasigonganishe watu. Mimi area yangu bahati ni homogeneous, sio sana heterogeneous, homogeneous. Lakini hapa Isiolo town tutumie lugha siasa hakuna, sasa ni maendeleo. Tuongee story ya maendeleo. Kama kwangu mimi nalipa bursaries, napongeza walimu pamoja na wale walifanya mtihani juzi. Improvement iko shule ya KCSE, na mimi naongojea kwamba in 4 years ile watu yangu ile nilipia fees watoto ya secondary schools yote ya Isiolo South, 4 years watakuwa wamemaliza, kila mtu atakuwa ameenda university na nimemaliza for 4 years. Na already mimi naona dalili ya kwamba na masomo inaanza kuimprove, kwa sababu kwa hii result ambayo although sijapata yote, ile result inaingia leo nasikia kama is promising. Mimi ningeomba, mimi na governor tulikubaliana kwa sisi viongozi yote tukiwa pamoja, tukiwa na county rep, tukiwa na governor, tukiwa na MP ya North na senator. Last year tulikaa Nairobi kwa hoteli fulani, tukakubaliana kwamba mimi nalipa fees ya watoto yangu wa secondary. Wale wa secondary ile iko located in my constituency, because I know why I did that. Simply because hiyo pesa iko leakage kwa serikali, national government, county government, iko leakage ya inasemekana unalipa. Hata MPs mbele yangu wote kuna leakages ya pesa hiyo haifiki kwa wananchi. So what I did is I'm paying it through NEMIS to the principals. Na tukakubaliana kwamba wale watoto hawasomi huko, wale wanasoma nje ya Isiolo South, governor atachukua, atalipia from the county coffers. Wale wa universities na college, tertiary colleges, governor atachukua. I am not seeing, mimi naweza kuulizwa leo, mimi naweza kuulizwa ya kwamba ulilipia nani, na mimi naweza onyeshana, nitaambia principal fulani lete, principal ama director education letea mimi ile watu mimi nalipa. Proof iko. Let governor come out clear, pesa gani analipia watu, wale watoto wanalipiwa ngapi, ni akina nani? Mpaka sasa watu wanahangaika. Mimi najaribu kusumbulia na ile pesa yangu kidogo ya secondary ya wale watoto wanaenda university, wale wanaenda colleges, kila mtu anasema kwamba hawajui hiyo governor ya nini iko wapi. So wacha mtu governor atoke clean. Hii pesa ya umma, sisi population yetu ni kidogo, Isiolo mzima. Mimi nikilipa, Mheshimiwa Samal alipe yake, governor atoe. Sisi raia ya Isiolo economic background yao ni pastoralism. Ng'ombe hakuna, ngamia hakuna, imeanza kuisha. So ile kitu ambayo sisi tunaweza kulipia wananchi if we are straight, kama sisi tunafanya kazi, sio hii ya kupiga picha, kwa sababu most of the time mimi naonaga kama kitu ya uongo wanafanyaga hii viongozi wenzangu Ni kupiga piga picha tu, pahali fulani nilikuwako, pahali fulani. It's not there. Action is what we need. Mimi naona action ndio sisi tunataka. Ya tatu, mimi naongea mambo ya ardhi. Isiolo County ni community land. Na community land is supposed to be registered according to Community Land Act. Kuna registration ya ardhi. Registration ya ardhi, until the land is registered, mpaka iwe registered, katiba inasema na kuna act inasema iko kwa mkono ya in trust, iko mkono ya county government. County government ndio inatakana ifacilitate na Ministry ya Lands ya kwamba ardhi hii iwe registered na registration ya community land ianze. It has been lagging. Hiyo kitu inakataliwa, sijui kwa nini watu ya county government. Sasa I want to say right now as we are talking, ardhi ya Isiolo ya community land inakuwa grab. Merti ukienda leo karibu na Goda iko watu nafyeka acres na maacres mingi iko huko in the name of conservancy ati ya NRT, I don't know nani who gave them kama sio county government. Na county government hawana powers ya kupeana ardhi yoyote. They are supposed to hold it in trust for the people. On my constituency kuna area ambayo kwa ile big company nini projects kubwa kubwa inakuja, project kama ya LAPSSET, project hii ya kwenda gateway ya kwenda Somalia, kuna watu wameshikashika ardhi hapo, speculators, na wanadai wanasema hii ardhi ni yao. I want to challenge the county government. Wapi watueleze, kwa sababu mimi niko na evidence ambayo niko nayo ya kwamba niko hapa hapa ndani. I'll give you nyinyi reporters area ambayo inasemekana hii ardhi ni ya watu fulani, kundi fulani, mpaka DC anaweka sahihi. Huyu huyu DC yuko hapo, County DCC Gardatula bado yuko huko. DCC anapeka pesa, anachukua pesa 3 million kutoka Chinese. Based on what? That is corruption. And that's why hiyo mtu atolewe hapa na weko hapa kwa sababu ya corruption. Na mimi nimelalamika mpaka juu. And I still follow. Na mimi bado namwambia tu Kindiki ya kwamba if it's time for this government, kama kweli anafanya hii kazi government hii, then he must, lazima asikilize sisi viongozi wale tuko on the ground. Juzi juzi Bwana Kindiki alikuwa anatana ana pass out hapa ya jirani wetu wa Meru ya Home Guard. Sasa unatoa 130 bunduki ya Home Guard kwa Wameru hapa wenzetu, jirani yetu, na wale wengine unawakataza hawa. What does that mean?